KRG, nataka tujue bwana, siasa ya Kenya tunaielewa bwana, au vipi? Au viongozi wote kuanzia president na wenzake wote walioko chini, hakuna mtu anaingianga au anatafuta uongozi au anayetafuta kiti alafu akakaja kwenye hicho kiti akatendea haki kazi yake. Ndugu yangu, hakuna hata mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Shanaelewa vizuri, hakuna hata kiongozi mmoja nchi yetu ya Kenya anayetafuta kiti kwa wanasiasa hawa, alafu akishapata hicho kiti alafu atendee haki kazi yake au atendee haki wananchi. Wanaelewa vizuri, viongozi wanasiasa nchi yetu ya Kenya brother, wanatumianga maskini vibaya, na hilo ni jambo ambao miaka nenda miaka rudi Wakenya hawashtuki, wanaelewa vizuri. Hawa washatafuta viti, washakalia viti zao, au vipi? Uongozi wao kwa masilahi yao. Na ukipeleleza viongozi wote serikalini hao, ukipeleleza watoto hata wasomi Kenya, watoto wako nje, wameegeza mabiashara huko nje. Wanaelewa vizuri ndugu yangu. Kwa hivyo kuhusu ili tokeo la juzi iliyotokea kuhusu kijana Bruce kumtukana gavana Mombasa Abdulswamad. Abdulswamad hajaanza kutukana leo au vipi? Ni mkaaji wa Mombasa na Mombasa ndio kitovu cha matusi katika nchi yetu ya Kenya. Ushanielewa vizuri ndugu yangu? Mombasa ndio kitovu cha matusi katika nchi yetu ya Kenya. Right now, wewe panda basi nenda Nairobi. Yule mkaaji wa Nairobi ambaye hajawahi kukanyaga mguu Mombasa, ukimtukana msenge, kumamako, shoga, hajua ya matusi ni nini. Mombasa, mtoto anayezaliwa leo miaka 5, 6, 7 anajua kumamako nini, shoga nini, msenge nini. Wanaelewa vizuri. Nenda Kisumu, Eldoret, Bungoma, Kericho, Kakamega huko kwetu, yoyote mbara ambao hajawahi kukanyaga Mombasa, mtukane kumamako, msenge, shoga, hanipi, hajui hayo unachomwambia ni nini. Pengine awe ni mbara ashai kuishi Mombasa au pwani au vipi? So kama kiongozi governor alitukaniwa mama yake, alitukaniwa mke wake, kwa kweli yule kijana alivuka mipaka. Kila kitu kiko na limit bwana, ama vipi? Kijana Bruce alivuka mipaka, wanaelewa vizuri, kumtukania mama yake matusi ya nguoni, kumtukania mke wake matusi ya nguoni, au vipi? Angelimtukana tu gavana matusi yote bila kumtaja mama yake au bila kumtaja mke wake. Na gavana hajaanza kutukana leo, kutoka wakati wa kina Moi, Kibaki au vipi, Uhuru walitukanwa. Hakuna mwanasiasa ambaye hajawahi kutukana Kenya. Hiyo ni jambo tunalielewa ama vipi? Hakuna kurushiana chechecheche za maneno au vipi? Na wanaumia ni hawa wanaotumiwa hawa mabroka, sijui waitwa vichuzi vichuzi hawa ama vipi? Kwa hivyo kama kiongozi Abdulswamad alitukaniwa mama yake akatukaniwa mke wake, na ndio vile vile katika vyombo vya habari ile ile siku ya kwanza kwa kuhojiwa, angelisimama au vipi mbele ya kamera au vipi? Kama kweli ni kiongozi bora kwa jamii, anajua Mungu nani, ni kwa nini Mungu akamleta kuishi, ni kwa nini Mungu akamjalia akapata hicho kiti cha uongozi, kama kweli alikipata kwa njia ya halali. Hilo nataka tujue ukweli. Watu wanga hatutaki tuambiane, tunafichana fichana, but mimi wananyosha maneno, au sio? Angelisimama mbele ya kamera na akatoa kweli hoja yake au vipi? Akaongelea hili jambo bwana, yeye hakutuma wale vijana kumchukua mwenzao kwenda kumlawiti.
Kwa hivyo serikali ikamate wale vijana waliomfanyia yule kijana Bruce, wakamatwe, watiwe ndani, sheria ifuate mkondo. Na vile vile gavana alivyotukaniwa mama yake na mke wake, na ndio vile vile pia angeliongea sasa na mimi kwa kutukaniwa mama yangu na mke wangu, matusi ya nguoni, Bruce atumaniwe kama polisi wanne watatu, wamchukue atiwe ndani, sheria ifuate mkondo. Au vipi? Bila kutembeza pesa. Mungu haangalii cha cheo, Mungu haangalii cha rangi, Mungu haangalii cha dini, Mungu haangalii sijui utajiri, Mungu haangalii wewe ni kiongozi ama vipi. Ndio maana ya uongozi, mtu inatakikana usimame na haki, kiongozi yoyote ama vipi, uwe ni kiongozi wa dini, uwe ni kiongozi kwa wanasiasa, na hata kiongozi ndani ya nyumba yako, inataka uprotect, utendee haki kama rajali, utendee haki mke wako, utendee haki watoto wako. Kweli mkaka akiangalia, yes, kweli KRG anani protect. Watoto kiangalia, kweli baba yetu anatuprotect, anatujali. Na ndio uongozi wowote inavyotakikana, ama vipi? Kwa hivyo kama Gavana Abdulswamad angelisimama na msimamo huo siku ya kwanza, akaongea maneno kama haya, vijana walioenda kumlawiti mwenzao, mimi sikuwatuma, wakamatwe watiwe ndani. Na yeye vile vile aliyotukanwa mama yake na mke wake, yule kijana naye Bruce akamatwe atiwe ndani, sheria ifuate mkondo. Na kuambia KRG, Gavana Abdulswamad wa Pwani wangezidi kumheshimu na baadhi ya viongozi wangejifunza kitu kwake yeye, na wale masnitch wakina hao wanaopiga makelele mtandaoni, wakina Hamali Sonko hawa na vichuzi wengineo kama wakina Bruce, hao wote wangelijifunza kitu, na vichuzi wengine wote wale wenye kutumiwa na viongozi vibaya. Sababu hao wanaopiga makelele mtandaoni kama wakina Hamali Sonko, hao wakina Bruce, hawa vichuzi ambao Abdulswamad walifanyia Bruce, wote ni vichuzi.
Wewe mtu ya tarumbeta, hii tarumbeta si tulisema itapigwa tukienda mbinguni? Sasa kwani mbinguni tunaenda leo? Wewe ngojea, usituharakishe, bado tuko area. Ama nyinyi mko na mpango ya kwenda mbinguni leo? Si bado tuko? Wewe mtu ya tarumbeta usiharakishe sisi. Hata nyinyi watu wa Makuyu, Mokoyo, Mokoyo.
Hawajitumi, wamezoea kutumiwa na viongozi wanasiasa vibaya. Ndio maana unakuta vijana wa kipwani kujituma hawajitumi, hawataki kufanya kazi. Ndio maana unaona wengine wanaingilia maunga, wengine wanakuwa masenge. Hata huo usenge ambao Bruce yuko nao, Bruce hajatoka na usenge bara, ama vipi? Kiswahili anachokiongea unajua ule ni pwani. Hata mimi nimezaliwa Kakamega, Kiswahili ninachokiongea madamu nimeishi Coast bwana, nimesomea Coast bwana. Huwezi kusema mimi ni mbara Kiswahili ninachokiongea, ama vipi? Mtu anayetoka bara, anayetoka jiji kuja Mombasa, wajuazi atoka Nairobi, huyu atoka Kisumu, huyu atoka sijui bara, huyu atoka Meru, huyu atoka wapi, ama vipi? Kwa hivyo usenge ambao Bruce yuko nao hakutoka nao bara. Usenge Bruce amejifunzia Mombasa, na usenge wake hakustahili kufanyiwa kitendo alichofanyiwa, ama vipi? Sababu kama gavana nilivyotangulia, angelisimama na msimamo huo, ye apate haki upande wake gavana, na huyu kijana pia apate haki upande wake, ama vipi? Na kupata haki, na hawa vijana waliomfanyia wanyoshe miaka kadhaa jela. Sasa waende kule jela wakutane na mabasha kule, wafirane vizuri, ama vipi? Naye huyu pia Bruce, haki ya Abdulswamad kupata haki yake, naye Bruce pia alikuwa anyoshe miaka kadhaa, iwe ni miaka 20, iwe ni miaka mingapi jela, ili aende kule jela akakaa kutane na mabasha kule. Sasa ndio waende wafirane.